Kwa hiyo ni zamu yenu vile vile baada ya kuapishwa na Mheshimiwa Rais kuonyesha imani yenu, kurudisha imani ambayo mmeaminiwa na Mheshimiwa Rais, vile vile mmeaminiwa na Tume ya Utumishi wa Mahakama na vile vile mmeaminiwa na taasisi za sheria. Leo asubuhi mliponitembelea majaji wa Mahakama Kuu, niliwakumbusha kuwa mnazo sifa zote za kikatiba na za kimaadili za kuwa majaji, na baada ya uapisho nawasihi mjiamini na kuheshimu imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amewapa kwa niaba ya Watanzania. Nawakumbusha kila jalada ambalo litakuja mbele yenu kwa kutolewa uamuzi, ukumbuke kuwa linagusa watu halisi, sio karatasi tu, ni watu. Linagusa uhuru wao, zinagusa biashara zao, mali zao, zinagusa familia zao na kadhalika. Kumbukeni kuwa wananchi kupitia katiba wametupa sisi majaji mamlaka ya kutoa haki, lakini wananchi wamebaki na haki zao zote za msingi ambazo hatutakiwi kuzichukua.
Nawaombeni mkaongoze vyema, lakini mkaongozwe vyema na nafsi zenu. Na hili nalirudia sijui leo ya tatu au ya pili, kwamba katika utendaji wa haki, kanuni na sheria zetu zinazotungwa na Bunge na kuja kwenu ni 70% ya kazi yenu, lakini 30% mkaongozwe na utu na imani zenu na nafsi zenu. Sasa nafsi ikiwaelekeza kwenda kuchukua fedha na kunyima haki ya mwingine kumpa mwingine, ujue umeshatetereka, na tukikugundua itakuwa umekosa katika zile sifa zilizokupandisha kufika hapo. Aidha, naipongeza mahakama kwa kazi kubwa na nzuri inayofanywa ndani ya mahakama yetu ya Tanzania. Natambua kuwa bado mnakabiliwa na changamoto ikiwemo upungufu wa mahakimu, uhaba na uchakavu wa miundombinu, vitendea kazi, maslahi ya majaji na mahakimu na mambo mengine madogo madogo. Nataka niwaahidi kwa kadri serikali itakavyokuwa inaongeza uwezo, tutajitahidi kuziondoa changamoto zinazowakabili, tukijua kwamba mahakama ni mhimili mmoja kati ya serikali na ndio mhimili wenye dhima ya kutenda haki na kuleta ustawi wa jamii ya Watanzania.